Idea ya kusaidia watoto wenye ulemavu nilikuwa naifanya kwa sababu ya kumuenzi Patrick, kwa sababu Patrick alikuwa ni mtoto ambaye mwenye upendo na watoto wenzie. Kwa hiyo nikaona kitu ambacho kitakuwa cha ukumbusho kwangu kwa kumuenzi mtoto wangu ni kusaidia watoto ambao wako vijijini ndani ndani huko ambao hawajiwezi na hawawezi hata kupata msaada kivyovyote. Napita nakuta changamoto, watoto ni wengi, lakini nachukua kwanza watoto wachache kwa sababu hakuna anayeniwezesha kuwahudumia watoto wote. Nafanya mwenyewe kwa mapenzi. Kwa hiyo nimechukua watoto kwanza 6 Mwanza na naenda Dodoma nione nitachukua ngapi, lakini na hao pia wengine wameshaanza kupata huduma. Ratiba yangu ni kama nina shughuli ambazo natakiwa nikazifanye na kuwa naenda kwenye hizo shughuli. Lakini kama sina zile shughuli ambazo labda zina masaa fulani yananipa muda mwingi, huwa natumia kutafakari neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu. Sidhani kama kuna watu ambao wanakwazika kwa kuposti vile, lakini wote tunamwabudu Mungu ambaye tunayemwabudu ni mmoja, na ujumbe ambao tunautoa pale ni kufundishana. Ndio maana tumesema tunafundishana kwa madhehebu tofauti. Kila mtu anatoa neno lake, anazungumza neno lake, kwa sababu tunapoingia kutafakari pia neno, kila mtu anaandika pale neno ambalo tunalitafakari ni nini, kila mtu anatoa maneno yake, sio kwamba ni kuabudu labda kwa mtu mmoja, ni kila mtu kwa imani yake, wote tunamwabudu Mungu. Sijui kama Mungu alikataza mavazi. Ninachojua kwamba Mungu anaangalia moyo wako, Mungu anaangalia imani yako, lakini sio mavazi. Kuna mavazi ambayo unaweza kusema kweli hauwezi kuvaa, nivae nguo labda za kuachia mwili wangu nje au nini kama nilivyokuwa zamani. Unaweza kuniambia hayo mavazi sio ya heshima na hekima, lakini ninapovaa mavazi ni ya heshima na hekima ambayo sijiachii vyovyote vibaya, sidhani kwamba hayo mavazi ni yanakuwa na tatizo. Kikubwa ni imani yako. Imani ndio ambayo itakupeleka mbinguni. Imani ndio itakupeleka wewe sehemu salama, tofauti na kusema mavazi. Walishakuaga wanasemaga toka zamani, hata mimi nilikuwaga najua hivyo zamani, kwa sababu mimi zamani mwenyewe nilikuwa napinga, nilikuwa sijui faida ya huku niliko. Kwa kuwa faida ambayo ya huku nilipo nimeiona, nitaendelea kuitumikia milele, na pia kupendeza nitapendeza, kwa sababu kwa Mungu hakuna uchafu. Yaani hayo ni maneno tu ya kwa Mungu hakuna uchafu, kwa Mungu kuna usafi, kwa Mungu kuna kila kitu kizuri, kwa sababu yeye ndo anatoa. Keje hata Yesu mwenyewe walimtemea mate, hawakumwamini. Sasa mimi kwangu itanifanya nirudije nyuma kama hata Yesu mwenyewe hawakumuelewa mpaka alipofariki ndo akajua sasa kumbe huyu mtu tulikuwa tunasema lakini hatujui kwamba huyu mtu ilikuwa ni mtu ambaye amekuja kutukomboa. Kwa hiyo mimi matusi na kejeli kwangu ninaona kwanza ni kipimo ambacho cha kuzidi kumwaibisha shetani, kwa sababu atakavyo nitukana mimi nitazidi kumpa neno. Kwa hiyo hapo tutashindana kwenye hilo. Unajua sio kila kitu cha kuja kuonyesha. Ndio aliongea, lakini toka hapo mbona alikuwa anaongea naye, kwa sababu hata nilivyokuwa Kenya alikuwa ananicheki, alinicheki WhatsApp, alikuwa anaulizia hali ya mtoto nini. Kwa hiyo sijui labda mwingine anahisi vipi. Mimi nilisha kuwa na amani naye toka muda mrefu. Kwa kweli kuhusu Shilole siwezi kuongea chochote. Ninamheshimu, bado nitaendelea kumheshimu, na Unajua hakuna mtu anayejua chochote kuhusu mimi, kuhusu maisha yangu. Kwa hiyo nimemsamehe na naomba Mungu ambariki tu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.